Kwa majina naitwa Abdul Ambrose Muheta. Nimetokea Morogoro, wilaya ya Kilosa. Ni changamoto tu za mpira kutafuta, ndo kama hivyo nimekutana na mtu kanifanyia connection nikaja huku. Siku kiupande wetu sisi si familia ya mpira kabisa, lakini ndo hivyo tu imetokea tu kwangu. Na mimi ni mtoto wa 4 na dada zangu wawili na mabraza wawili. Shule ya msingi nimesomea shule ya msingi ya Magubike. Magubike kuna kijiji kinaitwa Magubike wilaya ya Kilosa. Ndio nilikosomea shule ya msingi. Na shuleni sikucheza kabisa mpira. Ila nimekuja kuchezea tu hivi tu kubani kubani tu. Ila nilikuwa napenda lakini nilikuwa kama vile muoga fulani hivi. Kwa nikawa sipendelei kivile. Lakini hivyo maliza shule ndo nikaanza kucheza mpira, ndo nikaanza kuonekana hapo. Ndo nikaanza kupata watu ambao wanaweza kunisupport kunitoa hapo sehemu ya chini kunipeleka sehemu ya juu. Nyumbani kuna timu inaitwa Kago, ni ya mtaani. Kwa kuna kocha mmoja ambaye ni ndugu yangu pia. Ndo akaniambia, mdogo wangu unaweza ukacheza. Japokuwa nikawa mimi mwenyewe sijiamini, lakini nikasema hebu ngoja nijaribu. Baada ya kufanya mazoezi na hiyo timu ambayo ni kubwa katika kijiji chetu, basi ndipo nikaanza kuonekana hapa, dogo anaweza, dogo anaweza, ndo nikaanza kupangwa, ndo nikaanza kuchezea timu ya kijiji na vinginevyo hivyo. Mimi nimeanzia namba 11. Yaani namba ambayo ni ndo, yani ndo naanza kucheza mpira nimeanza hiyo. Lakini siku zilivyokuwa zinazidi kusogea na mpira unabadilika. Kwaona mimi ndo nikaanza kuchange na nikaona namba ninayocheza sasa hivi namba 7 ni nzuri zaidi kuliko hata ile namba 11 kwa sababu natumia mguu wa kushoto. Nilipotoka kwenye timu ya kijiji, yule ndugu yangu ndo akaniambia basi nataka nikupeleke Dar es Salaam ukacheze mpira. Umeona? Kwa hiyo nikasema da basi sawa. Akanitoa pale akanipeleka hapo Dar es Salaam kwa ndugu zake, nilifikia kwa ndugu zake. Kuna timu moja ilikuwa inaitwa Champion, ilikuwa nakaa ipo Kawe. Kwa hiyo nikaanza kucheza pale. Nimecheza pale nikaanza kuonekana wenyewe pale, nikajifunza zaidi maana pale ni academy. Nikajifunza zaidi mpira, basi kutoka hapo nikarudi nyumbani. Baada ya kurudi nyumbani ndo hivyo tena katika harakati za kutafuta maisha ndo mpaka nikaja kufikia huko. Kuna kipindi nikapitia timu ya taifa ya under 17. Baada ya pale nimepita kila kitu, kwa kuna trial nini, nimepita kila kitu, lakini ikaja kusumbua sehemu fulani tu kwenye vipimo, sio vipimo, unajua hata mashindano ya ilikuwa inafanyika Morocco. Kwa hiyo huwezi ukaenda. Kwa hiyo wakaanzia kupima vipimo huku kabla hajafika kule. Sababu asio akaenda na watu ambao vipimo hawaruhusiwi kucheza yale mashindano akapata hasara. Changamoto kiukweli mimi nilikuwa sioni changamoto kubwa sana kwa sababu nilikuwa nimejitoa kwa kila kitu kwa sababu maisha yangu ni mpira. Kwa hiyo nilijitoa kwa kila kitu, nilikuwa tayari kupitia changamoto yoyote ile. Kwa hiyo nikawa mimi kwangu naona hakuna changamoto kubwa sana. Ni mtu wa kwanza kunitoa Morogoro kunileta Dar es Salaam. Siwezi kuja kumsahau kwa sababu yeye ndo kanishika mkono kunitoa kule kunileta huko na nikaanza kujifunza mambo mengi sana ya mpira. Maana kwetu kule kweli kuna academy lakini mimi nimetokea vijijini sana. Kwa hiyo academy kule Kopoge hamna. Kwa hiyo akanitoa kule ndo akanileta Dar es Salaam ndo kidogo nikaanza kucheza mpira ambao unajulikana. Cha kwanza ndo mara ya kwanza nacheza ligi daraja ya kwanza. Kwa hiyo kuna utofauti kidogo sababu sio mzoefu kivile, ndo mara ya kwanza nacheza daraja ya kwanza. Kwa hiyo kuna changamoto tu ndogo ndogo na nazipitia, lakini japokuwa nakabiliana nazo na imani zitakuwa sawa tu. Ninachokikumbuka zaidi ni sisi kupata matokeo tu basi. Kikubwa maana sisi tulienda pale kwa ajili ya kupata pointi 3, japokuwa ni derby lakini sisi tunachoangalia ni pointi 3. Kwa hiyo sisi wote tutakao kukutana naye sisi tunachotaka pointi 3 tu tuzipate basi. Sisi tulikaa wachezaji tukawa tunazungumza kwa kwenye mechi tusiangalie derby, tusiangalie labda kitu gani, sisi tunachoangalia ni pointi 3 tu. Kwa hiyo tujitoe, kila mtu ajitoe tupate pointi 3 basi. Na ndio maana tukapata matokeo. Ile mechi dhidi ya Mwembe Makumbi ilikuwa ni ngumu sana kwa sababu walitutangulia kutufunga. Na kila tukirudisha wanatuongeza lingine. Kila tukirudisha wanaongeza lingine. Lakini tunashukuru tumepata pointi 1 hiyo inshallah. Tunatumaini kujipanga vizuri kwa mechi inayofuata tuweze kufanya vizuri ili tupate pointi 3. Mimi nina ndoto kubwa sana. Na hata kuielezea inakuwa ni ngumu, lakini nina ndoto tu za kufika mbali kupitia kipaji changu ni cha mpira. Na ndoto tu za kufika mbali, si Tanzania au si, yani ni mbali sana. Natoka utotoni namkubali sana Kaiti pale. Ya, namkubali sana.
Napenda jinsi anavyocheza na pia anatumia mguu wa kushoto na mimi natumia mguu wa kushoto. Kwa hiyo napenda sana, huwaga naangalia sana clip zake na kuna vitu vingi najifunza kupitia yeye. Cha kwanza tunashukuru sana TV3. Tulikuwa hatuna watu ambao wa kuonesha haya mashindano. Kwa hiyo bahati nzuri mlivyotokea, tunawashukuru sana. Wanaonekana wachezaji, timu hii ligi inavyochezwa inaonekana sehemu nyingi sana. Kwa hiyo vile inavyoonekana sehemu nyingi, watu wa huko nini wanatuona. Kwa hivyo. Naitwa Abdul Ambrose Muheta, nachezea timu ya Umoja wa Mbuzini na hii ndo biography yangu.